Yes, habari za wakati huu mwanamichezo kutokea popote pale ulipo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mpenja TV na siku zote tunazungumza michezo. Mimi ni 255 Kenya, nyuma ya kamera ni Luke de Pablo, na ikiwa leo ni siku nyingine ya Jumamosi tulivu, na wote tunafahamu huko visiwani Zanzibar kuna michezo inaendelea ya kombe la Muungano. Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utapigwa hapo baadaye. Hapa nimekutana na shabiki si wa Yanga wala si wa Azam, ni shabiki wa Simba, lakini tunataka kufahamu mambo mengi kuhusiana na vile ambavyo vimekuwa vikiendelea. Tunafahamu tarehe 3 dabi ya Kariakoo imepelekwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na leo ni Beti Simba la Mikeka. Hao ni wataalamu kabisa wa masuala mazima ya ubashiri. Kwa wewe ambaye umekuwa ukitafuta ni wapi kwa ajili ya kuweka michuzi ama kuweka bashiri zako kwa ajili ya kujipatia fedha, basi hakikisha unapita leo ni Beti Simba la Mikeka kwa ajili ya kujitafutia michuzi. Leo kuna ligi mbalimbali zinaendelea. Arsenal ana kibarua leo dhidi ya Newcastle katika kusaka mbio za ubingwa wa ligi kuu Uingereza, English Premier League. Nipo na bwana Likuti, na siku hizi bwana Likuti nasikia Likuti wanakuita Likuti Isamuhyo.
Hilo liko wazi. Yaani kwanza baada ya kulisikia lile ombi langu limekubalika,
Sana Nipiga dua zito.
dua zito sana. Kwa sababu nikiangalia katika vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza kichwa, kwa nini uwanja wetu wa nyumbani Meja General Isamuhyo alafu tukachezee sehemu nyingine? Kwa hiyo nimefarijika sana. Na niwaambie tu wachambuzi uchwara uchwara, tutaki mawazo yao wala ushauri wao. Alafu pili, na ile wajue kwamba tutaki ushauri wa wachambuzi uchwara uchwara.
Hapo unawapigia nyimbo ya Mbosso, hamtaki mshauri.
Na kingine niwaombe mashabiki wenzangu wa Simba Sports kwamba hii mechi ni zaidi ya mechi. Hii mechi ni muhimu zaidi ya mechi zote zilizopita nyuma kabla ya mechi hii hapa. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kama itatokea uwanja utajaa mapema, basi maana yake tustopu, na ikiwezekana tukajaze nje, tuwe nje ya uwanja pale, tuwe wengi. Baada ya ushindi ndani tuje kuwapokea wachezaji kwa bashasha kubwa kabisa.
Likuti si wajua uwanja uko katika eneo lipi?
Eneo la jeshi, lakini kwa hili watatusamee kidogo na tutapeleka maombi.
Wanajeshi wawasamehe.
Tutawapeleka maombi kwa mwenye nini, kwa mkuu wa kambi kwamba kutokana na hii mechi kuwa ni muhimu na sisi tunataka tufurahi. Baada ya kufurahi, baada ya kumaliza dakika 90 uwanjani, sisi watatukuta mashabiki wengine nje pale tunasubiria sherehe yetu ili ya kwenda nini ya kufurahia baada ya kupigwa vipigo vingi vya mfululizo. Simenielewa? Vipigo vya maumivu karibia 6.5 kwa mujibu wa wao. Simenielewa? Baada ya pale sisi tutaungana na mashabiki waliokuwa wamejaliwa kuingia ndani kule kusherehekea ushindi wetu.
Kwa nini mmekuwa kama mna amani sana na mara baada ya kusikia uwanja ambao utachezewa dabi ni Isamuhyo, yani ambacho nyie wana Simba kimewapa jeuri na matumaini makubwa ni kipi hasa?
Sio akijatupa jeuri. Dakika 90 Yanga hawatuwezi ndani ya pichi. Wanachotuini Yanga ni nje ya uwanja. Na viongozi wa Simba hawana roho mbaya. Wanakuwa wanapenda ile mambo kusijifanya eti mpira sayansi sijui nini. Wenzetu wanafanya roho mbaya kweli. Sasa kupitia hili nafikiri wamesikia maoni mengi sana ya mashabiki wa Simba. Sasa kupitia huu mchezo maana yake kuna kitu kinaenda kutokea kikubwa. Unaelewa?
Kuna kitu kikubwa.
Kikubwa kinaenda kutokea.
Kitu gani hicho?
Hichi kitu ambacho kinaenda kutokea kikubwa kwenye Meja General Isamuhyo, na kuambia hii mechi kama hajaliwa kocha basi baadhi ya viongozi wataliwa au baadhi ya wachezaji wataliwa hii mechi. Kwa sababu Simba tuna 1000% hii mechi tunaenda kushinda kwa kishindo kikubwa kabisa. Si unanielewa? Lakini ndugu yangu Kenny, tunajiamini. Moja, ndani ya pitch dakika 90 tuna wachezaji quality. Nje ya uwanja wenzetu walikuwa wanatuzidi huko. Wanacheza sana na marefali, wametuwini kwenye hilo eneo. Eneo la ulozi ndo kabisa. Wanapenda uchawi kuliko vitu vingine. Na tuwaambie tu.
Watu wanapenda cheo kuliko kula.
Oh, yeah. Na tuwaambie tu. Pale getini, na unajua tu pale getini pale. Pale getini pale. Pa kuingilia pale. Atakuwepo mzee wa jambia.
Pale mlangoni.
Mzee wa Jambia atakuwepo pale Wilson, siku ya dabi.
Siku ya dabi.
Mzee wa Jambia atakuwepo pale siku ya dabi.
Sasa anakuwa kama nani?
Sisi tutajua tutampa cheo gani?
Ah, nyewe mnamba kitengo.
Tutampa kitengo.
Je, ni mchezo? Kwa mnachagua nani?
Sisi ndo wenyeji na viongozi wa Simba ili tunawapelekea siku ya mechi, kwa sababu sisi ndo wenyeji, wasitupangie. Mzee wa Jambia Wilson Oruma atakuwepo ndani ya General Isamuhyo.
Getini.
Na geti la kuingilia ni moja, walijua hilo. Sio kama kwa Benjamin kule ukapitia mlango wa nyuma, pale geti hili moja.
Moja.
Kwa hiyo watake watapita na wasitake watapita.
Na atakuwa mlangoni nani?
Mzee wa Jambia. Hilo hicho ndo kimenifaa, yani kitu ambacho nafarijika kusikia mzee wa Jambia atakaa pale getini. Pale pale.
Sasa yeye anakaa kufanyaje sasa?
Tunampa kitengo basi. Sasa viongozi ndo watampangia wao akae kwa lengo gani mzee wa Jambia.
Eneo la mapoti ile.
Sheikh, sasa mzee wa Jambia unamuonaje? Wewe unamwangalia kwa wasiwasi. Sasa kama taasisi nakwambia omba radhi, nakwambia mimi siombi radhi, niko tayari. Nilikuambia siku ile bana, mimi mwanasheria nimemwambia hakuna kuomba radhi.
Kwamba ni mzito.
Mimi mwanasheria wako nipo, mzee wa kujichora. Kwa hiyo wewe tulia. Hawa wapeleke kwa kijichanganya tu, sisi tumemalizana nao. Kwa tarehe 3 mzee wa Jambia atakuwepo pale getini, wataki watapita, wasitaki watapita. Pale pale. Hakuna kule mageti mengine ya kurukaruka. Kule haturuki mageti kule. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi na 1000% Yanga kama hajapigwa chuma 4 basi anakula 5 kama za 2012. Chuma 4 5. Na Yanga Afrika moja ni taarabu. Siku ya tarehe 3 4G akijichanganya zaidi atakula 5.
Na wanasema hifadhi akiba ya maneno.
Nikwambie kitu kimoja. Kama viongozi wa Simba wamejua sehemu gani ambako walikuwa wanatuwini sisi Yanga African Modern Taarabu, basi nakwambia kwamba mechi hii, kupitia hii mechi utaenda kuona vitu vingi sana. Ule uwanja wataenda kutapika. Kwanza hawana historia, tuache kwamba kucheza na sisi, hawana historia kwenye ule uwanja kushinda kutokana na ile picha yake kubwa. Wale wachezaji wao wengi umri ushaenda, wazee kina Pacome
Ambao mlimwatupa mkono.
umri umewatupa mkono. Sasa unaenda kukutana na Anset Oura, Libasa Gwe, afu ndo Zimbwe Junior ndugu yangu, ndo vile tena maji ya shingo haya huku she tutaenda kuona mengi pale. Alafu yule ndugu yao kupiga simu amekula nyekundu ya masaa 72 eh?
Nani?
Simu za kupiga simu muda
Simu imeisha chaji.
simu imeisha charge masaa 72 wamemla. Bwana, ni kwa
Bwana kule kule Zanzibar, lakini wote mpo na ulioni hili likitokea?
sasa mimi nikwambie kitu kimoja.
Au mtamau nyewe ndo mtakula nyoya.
Viongozi nisikilize kwanza. Kuna kitu ambacho mimi nimekiona, lakini kitu sitaki kitokee. Sina nielewa, lakini nimekiona, lakini hiki kitu sitaki kitokee.
Na kuna kitu umekiona. Kitu gani hicho?
Mimi ni genius. Sina nielewa. Nimeona kitu kimoja. Nimeona kwamba mechi ya fainali ni Mafunzo na Azamu. Nilichokiona hicho.
Lakini wewe hutaki kitokee.
Mimi sitaki kitokee. Niulize kwa nini sasa?
Kwa nini? Kwamba mnyama tunaona mafunzo
Moja sasa. Nisikilize basi shehe, nakwambia mimi nina maono. Simenielewa? Nilikuambia mechi itapelekwa Isamuhyo ukakataa. Usimeona mwenyewe? Moja. Nimekiona kwa sababu moja. Moja kwamba yani Simba na Mafunzo. Alafu Yanga na Azam leo. Nimeona finali zitakuwa Azam na Mafunzo. Sasa mimi sitaki itokee kwa sababu moja. Yani msimu huu unaweza tukakutana hata mara tatu. Inaweza tubakia kama mara tatu.
na CRDB.
Kuna CRDB, kuna ile Mafunzo, nini Muungano, alafu kuna NBC. Sasa nataka hizi zote tatu, hizi zote tupige. Ndio maana nakwambia siombe itokee hivyo. Kwa sababu nimeona finali ni Azam na Mafunzo. Si unanielewa lakini finali ni Azam.
Wewe ulivyoona.
Hilo ndio litaenda kutokea. Yote utaenda kuona leo shehe wangu.
Kwamba
Yanga leo anakufa.
Yanga anakufa vipi na wanataka finali?
Oh. Na Yanga African Modern Taarabu leo anakufa kwa sababu ana pressure. Cha kwanza ana pressure. Baada ya kuambiwa uwanja General
Pressure nini? Kwamba ile taarifa imewakuta
Isamuhyo.
kwamba hawataki hata kupasikia.
Nakwambia, na tuambie viongozi wa Simba, tuambie viongozi wa Simba. Tuambie viongozi wa Simba. Najua sasa hivi klabu ya Yanga African Modern Taarabu viongozi wao wanapanga mkakati wa kuweza kuhamisha uwanja ule. Watafanya vyovyote vile, yani vyovyote vile wanaenda kuomba bodi ya ligi si wapi ili mechi isichezwe pale. Tuwaambie mechi ikihamishwa ndani ya uwanja wa Meja General Isamuhyo na likatokea la kutokea, basi kiongozi wa aina yoyote anaohusika na Simba Sports asiwepo kwenye lile benchi la ufundi, sijui nani pote. Hatuwataki wale ambao wanahusika, hatuwataki kuwaona, si umeelewa?
Wenzetu washaingia mchecheto sasa hivi.
Na wanasema kuna watu wanasema uwanja ule kuna mambo huwezi kufanya, una ulinzi.
Hicho sasa ndo kikubwa. Pale wanajeshi.
Kwamba kuna wanajeshi wanalinda uwanja.
Pale baba wanajeshi. Wale walinzi wao sijui wanasema bouncer wale wanakaa nje pale wahusiki.
Wale wa timu wanaingia kulinda,
Wewe utaingia wewe uwanja wa jeshi uko kwenye kambi. Kule bahari pale kwanza pa kukimbilia hamna.
wanaimarisha
Huku kuna bahari, huku kuna wanajeshi. Unaenda wapi?
wanalinda mambo ya timu, maslahi.
Maslahi gani? Wale ndio wanahusika mambo ya ulozi. Wanajifanya wao wanalinda, kumbe wanaingiza vitu.
Wamekutana na kiboko
Sasa wamekutana na kibaya bwana, hichi kitu. Yaani General Isamuhyo, uwanja kwanza pale getini pale umekuta Major General Isamuhyo Stadium. Ay.
na poti kama wote, wanajeshi kama wote
Bwana, sasa hii nawaonea huruma. Wale sio walituambia Guantanamo. Sasa sisi tunawapelekea huku sasa.
kambini.
Kambi la Guantanamo.
Bwana.
Kambi la Guantanamo. Asante sana.